Okay, tunaendelea katika chaneli yetu. Tulikuwa tunaelezea sifa za wanawake watatu watakayechomwa moto siku ya Kiyama, na nafikiri tuliokuwa pamoja tulielezea katika season ya kwanza tabia ya mwanamke wa kwanza atakayechomwa moto, na tukaenda katika season ya pili tabia ya mwanamke wa pili atakayechomwa moto, na sasa tunaenda kumalizia kwa tabia ya mke wa tatu atakayechomwa moto siku ya Kiyama. Mpenzi msikilizaji, yaani aina yake na tabia zake. Mpenzi msikilizaji, tupo katika kufundishana, na kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli zetu, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa, bado viko jikoni, mpenzi msikilizaji, yaani vinavyotoka kupikwa, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuvipata, na hakika hutajutia bando lako, mpenzi msikilizaji. Tunaenda katika sifa ya mwanamke wa tatu atakayechoma moto, yaani tabia zake na nini ambacho anakifanya kwa mume wake mpaka hadi achomwe moto siku ya Kiyama. Kumbuka tabia ya kwanza nielezea mwanamke ambaye atachoma moto ni yule mwanamke ambaye anapenda kumuuzi mume wake mara kwa mara kutumia ndimi yake. Tabia ya mke wa pili ambaye atachoma moto siku ya Kiyama nilikuelezea ni yule mwanamke ambaye anamnyima mume wake tendo la ndoa aliyakuwa akiwa ni mzima muda wowote mume wake atakapotaka. Na mwanamke wa tabia ya tatu ambaye atachoma moto ndo naenda sasa kukuelezea mpenzi msikilizaji. Tabia za mwanamke wa aina ya tatu atakayechoma moto siku ya Kiyama ni yule mwanamke mwenye tabia ya kuondoka safari zake bila kumwaga mume wake. Narudia tena, tabia ya mwanamke ambaye atakayechoma moto siku ya Kiyama ni yule mwanamke ambaye anaondoka mara kwa mara safari zake bila kumwaga mume wake. Kwa mwanamke mwenye ndoa aliyeolewa, hauruhusiwi kuondoka nyumbani bila ya ridhaa ya mume wako. Aidha huo unaenda wapi, hata kama umefiwa na baba yako mzazi, inatakiwa mpaka upate ridhaa kwa mume wako ndipo uondoke. Mwanamke wa design hiyo ambaye anajiondokea tu nyumbani bila taarifa yoyote ya mume wake au bila hata kumweleza mume wake, yaani yeye anapojisikia kutoka tu anaondoka ndani ya nyumba, hata kama mume wake awepo au asiwepo, huyo mwanamke wa design hiyo atachomwa moto siku ya Kiyama. Mpenzi msikilizaji, kama mwanamke wewe una tabia hizo, basi badilika na kumwomba Mola wako, muombe Mungu akusamehe na uachane na hiyo tabia, na hakika utakuwa umetenda mema na utakuwa miongoni mwa wale watu watakaowekwa peponi, wanawake bora. Kwa hiyo mwanamke, kama mume wako hayupo nyumbani na unahitaji kutoka, piga simu, muombe ridhaa, mume wangu nataka kutoka kwenda sehemu fulani. Atakapokupa ridhaa, popote pale utakapoenda, basi wewe unaandikiwa mema mpaka utakaporudi. Sijui nimeeleweka vizuri mpenzi msikilizaji. Yaani utakapokuwa umemuomba mume wako ridhaa ya kwenda mahali popote utakapoenda, ukamwomba mwanaume ridhaa, naomba nitoke kwenda sehemu fulani, basi pindi unapotoa unyayo wako kuanzia kwenye mlango wako unaandikiwa thawabu mpaka hadi utakaporudi. Sasa je, wewe kama hutendi hayo, unaondoka tu kwa ridhaa yako, unaondoka kwa muda wote unavyotaka, unaondoka na yani bila kumwaga mume wako, hakika huyo ndio design ya mwanamke watatu atakayechomwa moto siku ya Kiyama. Mpenzi msikilizaji, mwanamke amepewa sifa nyingi sana za kumtendea mume wake ambazo zitamfanya yeye pepo kwake iwe ni kitu rahisi sana, tena kitu rahisi yani kuliko kitu chochote kigumu, kwa sababu kama endapo utamtii mume wako na utamheshimu mume wako na utatimiza yale Mola aliyokuelekeza, basi hakika wewe pepo yako iko yaani nyeupe, unaingia peponi bila kipingamizi cha aina yoyote. Ila kama una tabia hizo ambazo nimeelezea, tabia tatu za hao wanawake wa design hiyo, kama upo katika huko, basi naomba utoke, kwa sababu huko uliko sio kwema, na hakika utachomwa moto. Hiyo ndo tabia ya mtu mwanamke watatu atakayechomwa moto siku ya Kiyama, mwanamke mwenye tabia ya kuondoka bila kuomba ridhaa kwa mume wake. Yaani yeye muda wote atakojisikia ni anaondoka tu nyumbani, muda wote atakojisikia anatoka tu nyumbani bila hata kumwambia mume wake natoka, bila hata kumwambia mume wake nasafiri, bila hata kumwambia mume wake naenda kwa baba, bila hata kumwambia mume wake naenda kwa mama, bila hata kumwambia mume wake naenda sokoni. Yaani yeye anatoka tu, akijisikia tu huyo kabeba kibegi chake piu, mbele. Basi kama una tabia hizo, badilika na muombe Mola wako msamaha. Hakika Mungu atakuchoma moto kama una tabia kama hizo. Badilika, muombe Mola wako msamaha na ukiri kuwa hautorudia, na uwe unatoka safari zako kwa kumwaga mume wako. Utapata baraka njema, utatembea salama na utaenda kila mahali na utarudi salama, na huku ukipata thawabu pia.
Yaani safari zako utaenda salama na huku ukipewa na swahabu juu. Sasa je, neema iliyoje kwa mwanamke? Kitendo tu cha kusema mume wangu, naomba nitoke niende sokoni, mume wako akasema nimekuruhusu mke wangu, nenda. Basi wewe unaanza kuandikiwa swahabu kila hatua, kila hatua mpaka unaenda. Mpenzi msikilizaji, asante kwa kunisikiliza.